Kichwa kilikulia tumboni, kilikuwa kimejaa maji, kwa hiyo akazaliwa nacho.
Da, pole.
English is very problem in our country.
Na unajua mmenisomesha nyie.
It is not our mother tongue. It is not our mother.
Amina. Amina.
Wewe utaona tu hicho ulichotoa, wewe unakiona ni kidogo, lakini ni
Amina. Asante mama, nashukuru.
kingi sana.
Nashukuru.
Tunakupenda, I love you.
I love you more. Sawa, asanteni.
Another day in my diary.
Assalamu alaikum wapenzi, na leo ni siku nyingine tena ndani ya In My Diary. Leo niko hapa maeneo fulani hivi ya Kunduchi Mtongani. Nina iftar date na mama mmoja ambaye kiukweli amenigusa sana, na leo niko hapa kwa ajili ya kumpa furaha kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye ni single mother, lakini pia ni mpweke, ana mtoto ambaye mmoja ni mlemavu, lakini mtoto wake mwingine yuko vizuri, lakini mtoto mmoja ni mlemavu ambaye kiukweli kipato chake cha maisha, tunajua maisha yalivyo magumu sasa hivi, sio kwa anaishi kwenye mazingira magumu kidogo, na ndio maana nikaona kwa nini nisimpe furaha ya kula naye iftar pamoja na marafiki zangu na familia yangu, nikajumuika na familia yake na majirani zake, na ndio maana leo tuko hapa. Kiukweli ni mtu ambaye ni mpambanaji, mimi naona yani katika ma superwoman, she's the number one. She's a superwoman. Huyu ndio superwoman kwa sababu anaishi na mtoto mlemavu, lakini pia ana mtoto mwingine, lakini pia ni single mother. Alafu hana kazi wala biashara ambayo inaweza kumuingizia kipato kikubwa. Fikiria, anapambana kwa kupata shilingi 2000 tu kwa ajili ya kumsuka mtu nywele za mkono. Can you imagine? Kiukweli imenitouch na imenigusa. Ni mtu ambaye nilikuwa nikimfahamu kwa sababu hii barabara mimi napitaga kwenda nyumbani. So leo nimeona nimpe furaha na nyinyi wenyewe mtafurahia kitu ambacho nimekifanya. Asanteni, karibuni muangalie our date iftar with the superwoman. Kwangu mimi ni superwoman.
Another day in my diary.
Unajua mtoto wako ni mzuri. Kwa umesema hasomi.
Eh, hasomi.
Kwa nini sasa simpeleke shule?
Siwezi kumpeleka, sina uwezo wa kumpeleka.
Kwa mfano mtu akitaka kumpeleka shule unakubali shule za watoto walemavu, si ndio?
Ndio, nakubali.
Maanake wana shule zao wanafundishwa, ili sababu si kuongea vizuri anajua au ndo kwa shida kidogo
Kuongea naongea, ila maneno mengine kama hujamuelewa.
huwezi kumsikia.
Ila anaongea, akiwa anataka kitu mwenyewe ananiambia.
Okay. Pole na hongera pia, maanake mpaka umri huo umejitahidi.
Asante.
Na kazi yako ndio hiyo tu umeniambia kusuka basi.
Huwa nasukasuka tu nywele za mkono, kama mtu akiniambia nimfulie nafua, mtu amekataa hiyo.
Unaendaga kufua? Okay, sawa basi, haina shida. Leo tumekuja kukupa furaha hapa, kufuturu na wewe na mtoto wetu na majirani zako, lakini Mungu akijalia tukipata chochote kitu, inshallah tutakufanyia jambo zuri ambalo pia mwenyewe utasahau. Hatuwezi kukwambia ni nini, lakini tutafanya.
Asanteni.
Huyu mdogo na miaka mingapi Maglory?
Mimi nimezaliwa 94.
94. Umeona, amezaliwa 94. Maafu anapambana, angalia mtoto wake na miaka 14. Aliwahi kuzaa. Eji yetu mdogo afa anapambana jamani. Nimependa sana Maglory jamani, ni single mother lakini anapambana akati tamaa na mtoto wake huyu hapa. Yeah, so mimi nimempenda sana kwa sababu anapambana sana sana sana. I love you Mama Glory, unapambana. Mwingine angekata tamaa, angeweza hata kutupa mtoto au angefanya nini, sababu kwenye vituo vingi vya watoto yatima watoto wanatupwa wengine, lakini wewe umeamua kupambana na mwanao mpaka ulipofikia. That's nice.
Mpaka miaka 14.
Na ana mwingine tu mdogo sasa hivi. Huyu wa kwanza.
Huyu wa kwanza.
Amemzaa hivyo hivyo ndio.
Alizaliwa na shida ya kichwa, kichwa kilikulia tumboni.
Jamani, ni aiji yetu.
Kichwa kilikulia tumboni, kilikuwa kimejaa maji, kwa hiyo akazaliwa nacho.
Da, pole. Pole sana. Kasema zinatokea shule za kukaa huko huko, lakini anaogopa kukaa mbali na mwanae.
Kuna
Wa pili wa kiume, wa kike naye, wa kike naye.
na huyo naye wa kike, wote wa kike.
Na kazi yake amesema yeye anasuka tu basi na kufuafua labda nguo za watu basi. Na Mungu analeta riziki.
Nasuka tu nywele za mkono.
Kupitia hapa lazima atapata kitu cha kumkidhi maisha yake, kwa sababu yeye unajua hawezi kwenda mbali kwa sababu ya mtoto. Na ni ngumu ndio. Ni ngumu. Ni mwanamke jamani.
Yaani naogopaga kumwacha, maana
Huyu sasa ndo superwoman. Wewe fa mchezo ni huyu ndo superwoman sasa.
naogopaga pia kumwacha muda mrefu, maana bado anaanguka kifafa.
Yaani wewe ni superwoman. Mtoto anaanguka kifafa eh. Yaani wewe ni superwoman kwa sababu jamani, sijui niwaambiaje. Lakini huyu mwanamke ni superwoman. Wewe unajua maisha yalivyokuwa magumu sasa hivi, kuipata hela ya kula, lakini anapambana, anapata, ana watoto wawili, ana chumba tu kimoja kile pale.
Another day in my diary.
Jamani, niko hapa na vichau wangu visirani. Marafiki zangu wamekuja kunisupport, they always supporting me and I'm so happy for them. Jamani, hawa wengine hamwafahamu, lakini ni marafiki wapya.
Alafu mimi namjua Victor. Victor anapeleka kama vilivyo tunadhania.
Victor, please.
No.
Sio wapya, ni wapya kwenye macho yenu, lakini kwangu mimi sio wapya. Huyu kama kawaida yake tupo naye kwenye Iftar, japokuwa hajafunga kala saa 7 mchana. Hajafunga, hilo ni wazi.
Naumwa.
Unaumwa nini?
Mimi simekwambia jana ninaumwa.
Unaumwa nini? Tena kwa lazima basi ni Mkristo Priska, lakini kuna kwa lazima. Huyu naye ndo kama hivyo hivyo, watu wa saa 7 mchana wataka tena kutubana kwenye wewe hujafunga, umefunga nini?
Koma wewe, mimi nimefunga. Wewe nimefunga.
Umefunga nini?
Wewe usiniweke mimi.
Hata mnaikakoma kati ya kufunga.
Umefunga nini?
Ah, umefungulia.
Umeshafungulia, ushasema koma, kashasema koma.
Koma nimefunga, nitoe kwenye kundi la Priska.
Kashasema, umesema koma.
Mbona kundi langu mbona ulitaki?
Unanifanya kama amenifunga, unanifanya nifungue huyu.
Huyu sina uhakika hajafunga, ndo watu wa saa 7 walikula ugali.
Eti usiniweke kwenye umemsikia?
Kwa hiyo unatuweka wote kwenye watu wa saa 7?
Umemsikia eti usiniweke kwenye kundi la Priska.
Nimefunga.
Wewe umefunga nini?
Nimefunga.
Usingevaa wigi mcharuko, usingevaa wigi mcharuko.
Cha 6.
Hilo ni wigi mcharuko. Wewe na wewe hujafunga. Huyu mwenye hijabu hapa naweza nikaamini kidogo, maana lips zake kama zimekauka kauka.
Nimefunga mzee.
Wewe una rasta hujafunga. Mimi nimefunga alhamdulillah, you can see my hair.
Umefunga na mimi.
Hapana, wigi hili linakutambulisha vibaya.
Wingi imefanyaje? Kwa ningekuja nimenyoa hapa ndio ningeonekana nimefunga.
Si unamwona yule pale kafunga hijabu. Kwa hiyo ndio hivyo guys, hujafunga bwana.
Nimefunga, nimefunga jamani. Nimefunga.
Jamani, mnaniharibia swaumu.
Ila kwenye iftari, na kwenye iftari ndio mtawaona jamani, ndio watu wa mbele wapo wanasubiri vitumbua. Alhamdulillah, Mama Glory usicheke sana, ndio tulivyo.
Tunafungulia sasa hivi. Kinini?
Kinini?
Kisura kionekane kama vile nimefunga.
Kisura eti kisura cha Kiarabu. Umeglow shoga yangu leo.
Hapana.
Umeglow. Cameraman, hebu chukua vizuri atuambie mafuta gani.
Ah, wewe usio kani.
Sina naweka hivi mtandio baby. Don't worry.
Sio kama mtu ana nini mzee hapa muda kuna
Leo umeglow.
Hey guys,
nini? Akashinda kukutu.
Aha.
I want to give you my skin, my skincare routine
Skincare routine.
Aha.
in the morning. I use mnikome.
Ayuze, hey, amekwambia ayuzi parachute kakule.
Using no, sio you. A lot of water.
No, it's not only it is not only parachute.
Sio a lot of water.
Ehe.
Not only parachute. I invest on my skin. You know?
Okay.
I
Yani a lot
Hey.
think you understand.
of water.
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 No, I don't drink water. Why you want to me to lie in front of the people?
Not water, water.
I don't want to lie in front of you.
To length or to lie?
Now usiungani katika tulenti hapa. Umeona?
Wewe.
Hata kama nimesoma HG, HG nini? HG.
HGL,
Jamani.
H, nimesoma HG, nimesoma Bamu.
HGL.
Mchukulie poa.
Bamu umepata ngapi?
Economy, umesoma economy.
Nimesoma Bamu hiyo hiyo, kama nimeivunja imekuwa ipo hivi, ni ya kwangu.
Ulipata ngapi bamu? Sio S kweli?
Kama ila Bamu nimeisoma form 6.
Ehe, tunataka skin routine.
HGE. Tena nimesoma Jangwani.
Ehe.
Achana na hizo
Jamani, sasa mambo ya kusoma.
No water.
education.
Jangwani Girls.
Achana na masomo.
No water, no nini, ehe.
Hey. Okay.
Because you have a black skin, really nice.
Yeah, my skin is
Uso kuteleza.
Melanin.
Wazungu wanasema melanini.
Victor, please.
Victor, please. Don't.
Ah, please.
Melanin jamani. No.
Priska.
Victor don't care.
We want to be embarrassed.
Nani? I don't want. Please, please, Victor, cut.
Yourself.
Victor, please cut. Cut hiyo.
All of them.
Baada ya kusema
Melanin.
mela nini nimesema?
Don't cut. Don't cut.
Nimesemaje? Cut please.
English is very problem in your country.
Unajua mmenisomesha nyie.
It is not our mother tongue. It is not our mother tongue.
Mmenisomesha nyie English.
Mother tongue.
Nakupa jamani.
Tokyo.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Mmenisomesha nyie English.
My mother tongue is Nyakyusa.
Nakupa jamani.
My mother tongue is Nyakyusa.
Bas, bas, bas.
Basi inatosha, inatosha.
Nyakyusa and Swahili.
Ngoja nikupepe.
Habari yako?
Habari gani?
Habari gani?
Dera la gharama?
Hakuna matata. I think all the world will see this bro.
Nywele yako ya gharama.
Na nywele yangu ya gharama.
Bwana we, nimesema sitaki mimi. Sitaki.
سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره مغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Tumekuja kumpa furaha huyu mama hapa kwa sababu gani? Yeye ni unajua ni mjane afu ana watoto walemavu.
Walemavu. Safi, kizuri.
Kwa ndio maana tumekuja hapa.
Kikubwa hicho.
Asante shemeji yangu, nashukuru. Haya, naona umemleta wife.
Support tufanye.
Haya, poa.
1500
Nitawaletea mwezi huu huu kabla haujaisha, nimeahidi.
Wewe mteja wangu, mteja ni mfalme.
Pole. Basi natosha kwanza, maskini. Pole, watu waanzege na hizo hizo kwanza kufungulia. Uji uko?
Uji unakuja. Vikombe vile viko.
Yeah. Vikombe hivi hapa.
Huyu tuwashe taa za gari kwa muda kwanza, lakini baba hapa ametusaidia nenda kuleta taa. Balbu zile kubwa aweke. Yaani nimekuja kujua kwamba hamna taa, muda umeenda. Jirani mwema. Hizi za kwanza. Sambusa
hii hapa. Unamiminia kabisa.
Hapa kuna utaratibu inabidi waanze wale mashehe, si ndio? Wa wanaume afu ndio waje wa mama, sio? Waje wa mama hapa kwanza.
Dalulu.
Wa alaikum salam.
Mzima.
Tena naona na mimi ndo napita pale.
Na harufu hizo za nani? Hapa kuna mtu ametusaidia taa, kumbe pana umeme. Kwa hiyo tunasaidiwa taa ili imulike bebe.
Kota hapa mmepata?
Kota. Analeta ujirani mwema. Analeta ili tuweze kuwapakulia.
Basi
Tuwaite watu wale. Asa yule nani Rajabu, unaweza ukawatangazia hapa.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi.
Daswaum jamani.
Mimi.
Karibuni sana. Nadhani ni wakati mwafaka na ni wakati ambao tulikuwa tunausubiri pia, kwa sababu sisi furaha yetu tukimaliza kama hivi funga tukifuturu hivi tunashukuru, kwa sababu ndio tunafuturu kama familia. Sasa mwongozo uliokuwepo mbele yetu hapa kuna iftari ambayo imeandaliwa kwa niaba ya ndugu jamaa na marafiki, kwa hiyo wote mnahusika. Kwa hiyo utaratibu uliokuwepo nadhani kama ilivyo imani yetu kwa Waislamu, tutaanza na upande wa kiumeni pale, kuna mzee wetu atatuongoza na shekhe atatokea huku kuja hivi, atanawa hapo, then baada ya hapo utachukua chakula utarudi kwenye siti yako. Baada ya kumaliza mashekhe pale na sisi tuliokuwepo hapa kaka, tutakuja upande wa wamama. Watoto ambao labda umri chini ya miaka 5, wazazi mtawasaidia kwa sababu hizi ni sahani za udongo.
Karibuni jamani. Karibu. Ngoja nikuweke nyama kaka. Tunaomba tochi hapa. Ngoja nikuweke nyama kaka.
Leo Mungu ndo
Mama mtoto umemwona? Huyu hapa.
Ah, mama mtoto utapendelea kitumbua zaidi.
Shoga yetu.
Shoga yangu ananijua.
Ngoja nikuongeze mchuzi hapa.
Kila Idi lazima tuonane. Shika hii.
Mwekee bibi kitumbua.
Poa.
Nimekutafuta juzi sikupati kwenye simu.
Kwenye simu.
Ukimaliza njoo pale nyumbani kwangu na mzigo wangu.
Haya. Asante.
Bibi Bomba karibu sana, tuko hapa.
Nikimaliza hapa eh.
Haya, karibu.
Mama mipango.
Nani taa ya gari nakuomba. Washa gari na Rajabu naye awashe. Geuza. Geuza tuwashe magari hapa, tutafeli. Pilau jamani, watu kama hamtaki pilau. Haya. Dalulu kama kitumbua kimoja hivi tukishushie.
Kwa nini?
Tutafune kwa pembeni kidogo kitumbua.
Mimi nitolee kimoja tu hapo hapo.
Jamani, mbona waseviji kama vile mna mambo?
Tushatoa vitumbua. Huku jamani, karibuni jamani, wapenzi warembo nyie.
Halo, Dalulu. Halo.
Mama K, Mama K, mtoto aitwe Fahima huyo. Mtoto aitwe Fahima huyo.
Lulu, hela zitakuwa zinaingia sana mwaya, sikudanganye.
Ukisahau Faima kuna Janelle.
Ngoja.
Naona jina lilivyokuwa gumu hilo.
Haya. Mtoto weka kwa chini kidogo hivi. Mtoto umechukua kimo sio chako. Utaumia mwanangu. Haya nenda. Ukibakiza weka kwenye mfuko, nenda zako nyumbani.
Wanaochukua chakula ni haiwezi wasichukue sahani mbili mbili. Kila mmoja aje na sahani yake.
Kitosha.
Toshie hapa.
Haya.
Nani?
Haya tena.
Sahani ziwe moja moja.
Katresi zimeisha, zipo, ongezea tu. Zipo hapo chini. Haya jamani, jamani, jamani. Sahani mngekuja na sahani moja moja, kila mtu angebeba ya kwake.
Angebeba sahani yake.
Hivi itakuwa kitu kinaweza kisitoshe chakula kama wanashe.
Kubeba sahani mbili mbili sio sawa. Kila mtu abebe sahani yake.
Kubeba sahani mbili sio sawa. Jamani, sahani mbili mbili siweki mchuzi.
Cutlets na kitumbua unachagua, mtu anachagua kati ya cutlets au sambusa.
Au kitu sambusa. Ili kila mtu apate riziki jamani.
Ili apate, usifanye cutlets kitumbua vyote mtu haiwezekani.
Mambo lelelele jamani, watu msipige raundi mbili jamani, kila mtu apate riziki. Raundi mbili hairuhusiwi. Njoo. Njoo ule hapa, hamna kula tena. Njoo tufungulie tu. Kilichobaki ndio hicho hicho. Haina shida, bora watu wampata riziki tu. Hebu njoo ule. Tumechanganya changanya hapa.
Au bobo akakula hivi kwa kugombania kana waga katamu.
Hamna kitu.
Yaani ili mradi tu Faima kwa kwenye hiyo vlog yake atutoe midomo imepinda, tunatafuna.
Nachukua shombo hii.
Mtu unatafuna unachukuliwa video.
Shombo gani tunakula?
Basi nikatie shombo kidogo.
Kibara.
Nikakata kidogo.
Jamani, mmemaliza nichukue.
Uislamu bayana.
Uislamu kupendana, kugaiana. Kidogo chetu kikubwa chao. Hello guys, we are so happy na ndo marafiki zangu jamani wamenisupport kwa kiasi kikubwa sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru. Thank you so much Lulu.
Thank you.
Thank you Janelle. Thank you Happy.
Yeah. Okay.
Thank you dada Puli, Puliska. Jamani nashukuru sana wamenisupport.
Yeah.
Tumefanya iftar date na mama yetu ambaye ni mjane jamani. We are so happy for her kwa sababu tumemfanya awe na furaha. Au unasemaje?
Ni mama mjane lakini ana mtoto ambaye ni mlemavu.
Ni mlemavu, yeah.
Anahitaji pia sapoti za Tanzania, sio Faima tu, kwa yeyote atakayeguswa, au sio sisi tuliweza kuja hapa, kwa yeyote atakayeguswa, tuko maeneo ya Kunduchi, unaweza ukamcheki Fahima au ukatucheki kwa ajili ya mawasiliano.
Ndio, sio Faima tu. Yeah. Ndio. Ndio.
Anahitaji sana sapoti na anahitaji sana kusaidiwa.
Ndio.
Jamani, Fahima ulichokifanya ni kitu kikubwa sana, na ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama hiki, kuja kupika nao, kuandaa chakula kuwapa almost mtaa mzima umekula.
Asante baby.
Mimi nakaa hapo karibia na kwangu, hapa ni karibu na kwangu, ni mtaani kwangu. Nimeona jinsi watu wa mtaani walivyofurahia.
Ndio.
Mungu akakubariki, akajaze mifuko yako.
Amin. Amin. Thank you. Jamani, huyu ndio mama ambaye ametufanya tumekuja hapa. Of course sio mama, ni msichana tu mdogo jamani. Ni maisha tu. Unaweza ukasema chochote dada yangu.
Mimi nasema asanteni, Mungu awabariki, mahali mmetoa mkazidishiwe.
Amina. Amina.
Yaani siku ya leo nimepata faraja kwa sababu toka nimewahi kuwa na huyu mtoto haijawahi tokea namna hii.
Jamani.
Nashukuru sana.
Mimi nimekupenda kwa sababu wewe ni mpambanaji. Nishakwambia wewe ni superwoman wangu. Sawa.
Sawa.
Haya jamani, this is Juju, Juju Don Fumbwe, Mrs. Fumbwe ndo amesababisha chakula.
Domi original.
Ai wewe tena ukipewa nafasi. Kasababisha chakula leo tumekula vizuri.
Yes.
Ana kampuni yake ya chakula jamani.
Catering. Juju ya Miami Catering.
Hivi yani catering yake ni kiboko. Hivi unaanzaje kuwa na sherehe ya upate unashindwa kumcheki Juju?
Hapo.
Yaani wewe utakuwa chakula cha kimjini mjini huna.
Another day in my diary.
Hello guys, another day in my diary, na leo naelekea kuwapa furaha wakina mama wale ambao wanagongaga mawe. Unajua hii njia ya kuja Kunduchi, Bahari Beach, Mbuyuni ni njia yangu kwa sababu mimi naishi maeneo ya huku. Kwa leo nimekutana na hawa wakina mama, nimewaona asubuhi wakati narudi nyumbani. Kwa hiyo nikaona wai wanateseka na mvua. Na kipindi cha jua nawaona wanateseka na jua, nikaona hapana, inabidi niwapatie miamvuli siku ya leo, lakini pia niwapatie kidogo ambacho mimi nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikaona niwapelekee miamvuli yao kwa ajili wajikinge na jua, lakini pia wajikinge na mvua, kwa sababu wakina mama wale ni watu ambao wanapambana sana kwa ajili ya maisha yao, na ninajua wana familia na wana watoto. Kwa mimi kidogo nilichojaliwa leo na Mwenyezi Mungu, sadaka yangu nitaipeleka kwa wale wakina mama. Kwa hiyo nitaanza na kituo cha kwanza, kituo cha pili, cha tatu na cha nne. Alhamdulillah, naweza nikasema hiyo ndo sadaka ambayo nimejaliwa kwa leo. Sina kikubwa, lakini kwa Mungu najua ni kikubwa sana. Na ninajua kina mama wale watakipokea vizuri kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimepanga kutoka moyoni mwangu. Yani nimetoa ndani ya nafsi yangu. Yani sijashawishiwa na mtu, ni mimi mwenyewe nilikaa nikaona kwa niwape furaha kina mama wale. So let's go and see the process. Jamani, nawapenda sana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Let's go.
My diary.
Sasa hizi mama. Shikamoo jamani. Poleni.
Jamani, poleni. Ramadhani karimu. Salamu alaykum huko.
Salamu alaykum jamani.
Jamani, tuko kwa ajili ya kina mama leo.
Okay.
Jamani, mama zangu, mimi napitaga sana hapa, nakaa huku, mmenielewa, kuona waonaga the way mnapambana na kazi yenu hii, na huu ni mwezi mtukufu, nikaona sadaka yangu nilete kwenu, yani upendo wangu niuelekeze kwenu. Kwa hiyo nikasema sio vibaya nije niwaletee kwanza na mwamvuli kwa sababu ya jua na mvua, ili mfanye kazi kwa kuenjoy. Lakini pia na kisadaka kidogo ambacho mtaenda kupika na familia zenu, lakini nina kibahasha pia.
Familia.
Kwa mimi nitaanza na bahasha. Haya, mami, mami, mami na mami, nashukuru.
Ah, asante sana. Ngoja ni nani huko?
Sasa hapa tunatoa miamvuli yetu. Sasa sijui miamvuli mtaweka wapi, ambao ni miwili, ni mikubwa sana, mnaweza hata mkakaa wawili wawili. Ni mwamvuli ni mkubwa sana, tunaweza tukautundika sehemu yoyote, sijui wenyewe mtaukita wapi.
Inabidi sehemu ya kukita.
Ngoja aitoe, waitoe.
Ngoja nitoe.
Najua watu wengi wanakumbukaga tu watoto yatima, lakini bado kuna watu wengine pia kama nyie. Inabidi pia watu tuwakumbuke. Ndio maana nikasema kina mama yangu nawaonaga muda mrefu nikipita kwa leo nikasema ni siku yenu niwapitie.
Ndio bango lake.
Miamvuli ndio hiyo hapo.
Okay, sasa sijui tutaichomekea wapi hii?
Sijui
Hata kwa hapa Kwa baadaye.
waungeufungua wakaiona kwanza.
Sasa sio ningeifungua hapa ili
Ungefungua kwanza wakaiona.
lete hapa. Lete huko.
Hii njia napita mimi, nataka msiteseke na jua. Nikipita nataka niwaone mmejifunika jamani. Msikae tena kwenye jua, ni kali sana. At least mpate kivuli jamani.
Sogea fai kidogo hapo.
Ni mikubwa, umeona? Ehe.
Eh.
Umeona eh?
Eh.
Huo unauchomeka hapo hivyo.
Kwa huu unaingia hapo kama huyu hapo.
Mmoja unaweka. Have fun hapa sasa, mtajua msilisikie.
Ndio, hapa tunakaa hata wanne.
Umeshafunga au hichi kinaingia?
Kweli.
Ingia hapo.
Yaani hapa jua no tena.
Hapo hapo. Level no?
Unakaa hivyo. Afu una
Ah, inabidi kitoe kabisa.
poleni jamani.
Bonyeza.
Nitakuwa nawatembelea.
Sawa.
Kisha kama level ni hapa unaweka hapa.
Asante.
Ni hapa. Kama nani
Una press, unashusha zaidi.
Kama mmemaliza jioni mnaishusha hapa, unaukita, sio lazima nyumbani, kama kuna sehemu hata ya kuhifadhi hapa
unaenda nao
Kuhifadhia hapa.
hapa nyumbani kwetu sio mbali, ni hapa.
Sio mbali, okay.
hapa. Sawa. Hongereni sana jamani, mnapambana jamani, mimi nawapenda.
Mungu anawapigania sana jamani.
Hebu naomba ile sadaka kidogo nyingine na nyama, naomba mifuko mitano.
Okay. Sawa.
Mami, jamani, sadaka tu tumetoa kidogo. Aya, asante. Naomba nyama. Wow. Haya basi jamani, tumewatembelea. Mbaki salama.
Haya jamani.
Muendelee kupambana kwa ajili ya wadogo zetu.
Haya sawa, mimi nawaacha.
Haya, mbarikiwe sana jamani.
Bye.
Haya, haya, kazi njema.
Haya sawa. Bora mashallah. Wamefurahi wenyewe miamvuli yao. Kina mama oye! Mimi jamani niko na wakina mama. Sawa.
Unanikumbuka?
Shikamoo.
Za siku wazima.
Nzuri. Wazima za wewe.
Karibuni sasa.
Asante, asante.
Asante. Jamani mimi nina zawadi na wakina mama leo, nimewaletea bahasha zao na nina riski kidogo kwenye gari na nimeona kama jua kali linawapiga, kwa nimewaletea miamvuli jamani.
Ndio wataninyang'anya tena tena kwanza kunipa.
Miamvuli niko tunatoa miamvuli kama minne, ni mikubwa sana.
Naomba
Mmoja anakaa hata mwamvuli mmoja mnaweza kaa hata wanne.
tudhulumu, mbona
Wanaipeleka wapi? Eti miamvuli mnaipeleka wapi jamani?
Nani ambaye anadhuru?
Mimi siku walioleta mwamvuli mimi sikuwepo, kusema kweli mimi sikuwepo.
mimi tulitangia na mimi alishaondoka na mwamvuli wake,
Waliochukua sio mpeleka wapi, mimi siku mwamvuli.
Lakini hii kidogo ni imara, kwa hiyo mna uwezekano
nikabaki na matako yangu.
Usijali, hii ni imara, mnaweza mkakaa mkahifadhi sehemu.
mkamaliza kazi mkachukua mkahifadhi sehemu.
Haina shida, mimi siku ya mwamvuli mimi sikuwepo.
Sisi binadamu hatuna wema mama,
Okay.
Kweli bibi, kweli
hatuna wema sisi wa mama.
Kweli.
kweli.
Nyie mnasema la ukweli, mkigeuka nendeni, ngoza tutawachakatua.
Wakigeuka
Nyie mkigeuka
wanawageuka.
Ila uzuri sisi pia tunapita hapa sana mara nyingi.
Jamani kina baba, uzuri sisi tunakaa hapa.
Kwa hiyo tutakuwa tunakuja kuwaangalia.
Kwa atakaochukua mwamvuli wenu naomba mniambie. Jamani kina baba, miamvuli hii ni kwa ajili ya jua na mvua jamani. Ndio maana tunawapa. Kwa hapa tutashusha miamvuli mitatu.
haya,
Hebu shusha miamvuli tuone. Kwanza ni hapa kina mama bahasha zao.
nyasha
Amina. Amina.
Mungu akuongeze.
Jamani haya na wewe umepita. Haya na babu. Jamani onge.
Leta leta
Jamani nimekuja kwa ajili ya kina mama. Wewe una nguvu. Haya karibuni babu, na wewe mwashika babu.
nione sasa
Tuko kwa ajili ya kina mama jamani leo.
wewe.
Usijali, sio riski yake. Akija nitampa kesho, nitapita.
Mungu akawajazie.
Ufungue Omari, hebu ufungue kwanza waione.
Sawa.
Jamani, haya nitawaona nyinyi mtanifuata. Omari, weka hizi bahasha huko.
Okay.
Nitawafuata. Umeona ulivyokuwa mkubwa?
Mbarikiwe.
Asante wajukuu wangu.
Pigeni basi vigelegele kidogo jamani. Umeona ulivyokuwa mzuri?
Mbarikiwe. Unachotoa Mungu akakujazie.
Amina, amina mama. Jamani, amina na dua zenu tunazishukuru jamani.
Kidogo.
Mimi nina bibi yangu hapa, bibi mwamvuli, tunza vizuri.
Ndio natunza.
Tunzeni.
Tunatunza, si mwanzo tulikuwa hatukupata hivi.
Huu mwamvuli tunatoa tu mitatu, yani mtashirikiana.
Haina shida.
Sio kwamba kila mtu wa
Kwa sababu ni mikubwa.
Haina shida.
kwake, kwa sababu ni mkubwa huu anakaa.
Tunaelewa.
Jamani mnasikia? Naombeni mnielewe vizuri. Hii miamvuli ni mitatu, sio kwamba kila mtu ni wa kwake.
Sawa,
Yaani ni kila mtu hapa anamiliki huu mwamvuli.
ndio.
Kwa hiyo mnaikita chini, mnakaa watatu watatu, kwa sababu mwamvuli ni mkubwa sana.
Mikubwa ndio. Tunashukuru.
Miamvuli ni mikubwa.
Mbarikiwe. Mungu akawajazieni.
Amina, Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Jamani, karibu.
Nimepewa zawadi ya pilipili.
Asante.
Asanteni, nashukuru.
Haya.
Basi sawa, ngoja kuna sadaka nyingine kidogo naomba. Jamani mama, naomba na nyama. Mama na wewe mchele kidogo jamani, kidogo chetu.
Sio kidogo mama, sio
Sio kidogo.
Kidogo chetu.
kidogo, sio
Sio kidogo mama.
Bado
Haya mama.
Sio kidogo.
ngapi?
Naomba nimpe na baba na babu hapa.
Lete mchele mbili mbili.
Sio kidogo, sio kidogo hichi kikubwa.
Na hapa akina babu wawili hawa. Naomba michele miwili.
Toa mchele mbili.
Mbarikiwe.
Amina.
Jamani, mbarikiwe jamani.
Amina. Na bibi. Kanyama yako utakulaga.
Huu moyo sio kwa nacho, huu ni moyo watu wanavyo hawatukumbuki.
Na bibi hapo, kanyama hapo. Naomba mchele mbili na nyama. Mimi nadili na bibi zangu.
Huu ni moyo jamani, watu wanavyo watuletei jamani, huu ni moyo.
Naomba namba yangu ya simu sasa, nani anaandika?
Nani anatoa na
Nitakuwa napita hapa, msiuze jamani miamvuli.
Na uzuri pia ni kwamba sisi hatukai maeneo mbali na hapa.
Sisi tunakaa hapo tu.
Kwa hiyo njia yetu kubwa ni hata mtoto pia shule haiko mbali hapa.
Bibi unashare na wengine, usikae peke yako bibi yangu.
tunakaa wote.
Kaeni wote. Namba yangu namwachia mama hapa. Ikitokea chochote ataniambia.
Sia mwanzo
Najipiga simu 1 simu 2. Nijipige simu 2. Hiyo hapo namba, nikiona namba yako nitakupigia.
Haya, asanteni.
Haya.
Ah, bye jamani.
Bye. Bye, bye, bye. Guys, bado naendelea na zoezi langu la kupeleka sadaka yangu niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tumeshatoka sehemu ya kwanza, tumeshagawa vitu vyetu, tumewapa miamvuli kwa sababu hawa wakina mama wamegawanyika kwenye makundi makundi. Wengine utawakuta kwenye maskani hii, wengine maskani ile. So tumetoka maskani ya kwanza, tumeenda maskani ya pili na sasa hivi tunaelekea maskani ya tatu na bado tunaendelea na zoezi letu la kuwapa furaha au kuwapa chochote kitu kidogo tulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wa kina mama, kwa sababu wale watu wanagonga mawe jamani, juani, wanastahili miamvuli, wanastahili chochote kitu. Kwa hiyo bado tunaendelea na mchakato wetu. Hey, wale pale, wale pale, wale pale, tuingie bana kwa huku, bana kwa huku. Guys, tumefika, tuko hapa tayari na hawa tumewakuta wenyewe wanaendelea na shughuli zao, kwa kuwa hawajui kuna nini, wenyewe wanajua sisi ni wateja, kwa hiyo wanashangaa shangaa kidogo, lakini kumbe tuna surprise yao. Jamani, I'm so happy because I like to make people happy. That's why I'm happy. Au unasemaje manager?
Sure.
Naona umejipoza kidogo eh?
I have to do it. We have to do it.
Haya, okay, let's go. Shikamoni. Mimi nimekuja kwa ajili ya kina mama na zawadi yao. Na wale akina mama wa kule basi waje, wako wapi? Nimewaona wawili.
Hawa.
Kina mama shikamoo. Hamna.
Shikamoni jamani.
Ah, nyinyi mliopo tu.
Poleni na kazi.
Sisi tumekuja kwa ajili ya kina mama jamani, tuna zawadi yao kidogo. Mwenyezi Mungu alichotubariki nacho. Ni wapambanaji mama zetu hawa. Ndiyo bibi jamani. Amina. Amina.
Amina.
Amina mamangu. Asante sana. Nawaona jamani, napita hapa, hii ni njia yangu ya kwenda nyumbani. Nawaona jua lenu, mvua yenu. Kwa hiyo nikasema kwa nini na mimi leo nisiwafanye wafurahi? Mshanielewa? Sasa bibi zangu na mama zangu, mimi kwa sababu ya jua kwanza nimeleta mwamvuli. Miamvuli ile mikubwa miwili ambayo naomba msiiuze jamani. Mimi nikipita naomba niione, muwe mmekaa mnagongea mawe kwa ajili ya kivuli na mvua.
Ndio. Mvua.
Ehe, lakini kingine na sadaka nyingine kidogo ya chakula. Ehe, na kingine na kibasha kidogo kidogo tu sana, lakini ndio nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mama, ndani ya bahasha kuna hiki kinacho hapa. Na nyie sema bahasha zangu ziliniishia pale. Kwa huku hivi. Ah, hii sadaka ni ya kina mama eh. Yenu hii hapa.
Kwa na maana mtajua wenyewe mtagana, kama mmoja utakuwa hapa, mwingine utakuwa pale, itakuwa vizuri zaidi.
Kweli. Kweli.
Mtashirikiana.
Watakuwa wana share eh. Kweli. Kina mama mchele na nyama nimeandaa. Mchele kilo 1 na nyama kama nusu kilo.
Chele 4.
Mungu, yani wewe utaona
Amina.
wewe unakiona ni kidogo, lakini
Asante mama, nashukuru.
ni kingi sana.
Nashukuru. Nashukuru sana. Mimi nawapenda tu kwa sababu nikipita nawaona. Mimi nikipita nawaona mama yangu mama. Haya. Haya, sawa.
Mungu akubariki.
Amina. Mama ndo anatunza familia jamani. Mama ndo anatunza familia, hakuna kama mama. Sasa mimi kule kuna
Yani nimetoa kidogo, lakini kikubwa sana.
kweli kweli tunashukuru.
Amina, amina. Nashukuru hata sisi.
Sasa mimi wakina kaka mimi nitawapa 20,000 mgawane nyie wenyewe mtakavyojua. Umenielewa wakina kaka? Ndio nasemaje, nitawapa 20,000 kwa pamoja, mtagawana. Wape kama kuna 20,000 imebaki pale. Manake sisi tutawapa. Haya, sawa. Amina, amina, mtagawana. Amina mama. Haya, mtagaiana wote wakaka nyie, mpate riziki na nyie, sawa? Lakini sisi tuliona jicho letu kwanza wakina mama zetu hawa ndo wanao pambana. Kweli.
Amina.
Amin.
Ah, picha na kina mama.
Pate picha na kina mama.
Haya.
Ila tutakuchafueni.
Sogea kidogo mpate picha.
Haina shida, mimi usichafuki mimi jamani. Wala usiogope.
Jamaa, tunaona kama tunakuchafua.
Hamna, unichafui mamangu. Niko na mama zangu, tunakupendeni.
Nasi tunakupenda. I love you.
I love you more.
You are mwah.
Sawa, asanteni. Nimependa ile tano yako umeifanya hivi. Baridi. Poa poa basi jamani. Nilisahau jamani, mwite na yule mwingine, niwape mbili mbili. Ah, mimi nawapa tu hivi, mtagawana. Sawa, mtagawanaga. Barakoa mnaziba ili msipate ile vumbi ikaingia, mama ni mbaya.
Vumbi.
Sawa eh? Kwa haya mama. Basi sawa.
Utamsaidia nani kule mama pia?
Kwa hiyo nitakuwa napita nawaletea barakoa kila siku.
Zipo ngapi hizo?
Nimewaachia tu, watagawana wenyewe nusu nusu.
Mbili. Ah, sawa, hapa inatosha sawa.
Haya sawa mama. Guys, kazi ilikuwa ni ngumu sana lakini ni yenye furaha. I'm so happy sana kwa sababu nimefanya kitu roho inapenda. Swadaka yangu ni ndogo unaweza ukaona, lakini kiimani ni kubwa sana. Na mimi nimefurahi kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kuja kuwashika mkono kina mama ambao wanagonga mawe barabarani, ukizingatia mimi mwenyewe ni mkazi wa haya maeneo. Napita ninapompeleka mtoto shule, mwanangu anasoma hapo chini kidogo, kwa nawaona, naona changamoto zao ni jua kali na mvua. Kwenye mvua na jua lote ni lao. Mimi nikasema si haba, ngoja niwaletee miamvuli na chochote kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. And nimefurahi, nimefanikisha hilo. Mimi pamoja na timu yangu nawashukuru sana, akiwemo meneja wangu hapa na wengineo wengi ambao wako nyuma ya kamera. Nawashukuru sana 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 sana. Bila nyie mimi nisingeweza kutimiza hichi kitu ambacho nimekifanya leo. And shukrani kubwa ziende kwa my hubby hubby jamani, my baby baby, kwa sababu nimempa idea, amefanya vitendo. Unaona mchezo hapa. Na vitendo mimi nikavifanyia kazi. As you can see me now, nimemaliza kazi yangu na mimi nasema bye. Before bye, Eid Mubarak to everyone. Jamani, Eid Mubarak jamani. Mwah.
My diary.
Hello guys, another day in my diary, na hapa nimekuja kwa rafiki yangu Janelle kumsupport. Anafungua biashara yake mpya ya cosmetics. By the way, sio mpya, ana duka Kariakoo, lakini hapa Sinza amefungua branch nyingine. I'm so proud for her. Nimekuja kuona yaliyomo yamo. Kama unavyoniona niko peke yangu, sina rafiki yoyote leo and I'm so lonely and I don't care. Let's go and see what is gonna happen. Hebu nikutoe nywele.
Nimeshachoka kuanzia asubuhi, can you imagine?
Pole.
Niko na lele lele hapa.
Yaani umeweza, sijui hata nisemaje.
Mama mdogo anataka kukusalimia tena ukamwone.
Umeweza sana baby. Sijui nisema, hizi ndio product zako hizi.
Hey, Rafa, Evelyn za kwangu.
Hizi hapa.
Hizi supplements naagizaga tu nje. Alafu kule kuna perfumes.
Bidhaa.
Kuna kabati la Janelle's Choice.
Okay.
Upande wa huku kuna hair products. Pale Melanin Skin watu weusi weusi.
Ile partition ni nini umefanya?
Kule sasa ndo sehemu ya zile facial mashine za kuingia watu, zile za kudetect magonjwa ya ngozi.
Hivi ni vidonge vya supplement.
Ndio ile supplement nakwambia chukua
Kwa mimi leo naondoka na gani?
hii hapa ya kwako kwamba na kuahidi chukua hapa moja.
Nimepewa moja supplement. Ni kwa ajili ya uembamba.
Wembamba na mwili.
Ndio hilo uloniambia.
Yaani wembamba na kilo.
Ndio hilo uloniambia.
Hii tu. Nikakwambia mbona umepungua sana sasa ukinywa hii utazidi kuwa mwembamba sana. Labda kama ukinywa unakunywa leo kesho unaruka.
Naitaka jamani, nimepewa zawadi na rafiki yangu.
Alafu inakata appetite ya kula.
Thank you. Hii nzuri.
Huku kulikuwa kumejaa leo nilifanya sale vitu
Nimeona baby, congratulations. Umetengeneza hela. And hivyo ndo vizuri. Unaelewa? Nimefurahi, duka ni kubwa sana aisee.
Tunao hivi.
Vinne.
Shower gel nataka uijaribu. Ya nzuri baby.
Yeah, okay. Sawa.
Na najua unajua vitu vizuri, alafu utanipa comment.
Lazima
Alafu kuna kitu nataka utest jeni kule kabati la huko.
vitu vya Alpha. Hiyo face cream.
Nataka nikupe na hii hapa.
Okay. Woo!
Hii hapa brush nzuri, unaona hii laini kwa usoni ukifanya hivi. Hii hapa huku, hii mgongoni.
Inapendeza.
Ila ngoja nikuongeza
Thank you. Thank you baby for coming. You too, jamani, mimi nakupenda ujue, nakupendaga kweli. Jamani, Janelle ana package nzuri. Unaona? The package is so nice. Duka lako zuri.
Asante.
Umeona? Ona unavyopendeza.
Yeah, nzuri.
Duka zuri. Ah, la la la, mje mwe mnanunua hapa.
Sisi ni wateja sana.
Hi. Okay. Mwah.
Oops, jamani, nimechoka sana. Jamani, mambo yalikuwa ni mengi, heka heka ni nyingi kama mlivyoona. Jamani, it was so nice and I'm happy for her. Amefungua duka kubwa zaidi ya nilivyotegemea. Jamani, Mungu azidi kumbariki na kumfungulia milango yote kwenye biashara zake. Asitokee mtu mwenye chuki akamsababishia a drop, guys. I'm so happy and proud for her. Bye bye and thanks for the watching. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Please, kabla hujaingia kuangalia my new diary, you have to subscribe first. Hapo ndo utakuwa umenisupport. I love you.
Another day in my